Pengine wale ambao ni wageni wamesali leo, kama alivyosema katibu wetu wa Halmashauri ya Walei Parokia Mr. Patrick Dumulinyi, mimi naitwa Dr. Albert Komba, ni mwenyekiti wa Halmashauri ya Walei Parokia, na niko hapa kwa ajili ya kutoa salamu za Pasaka kwa niaba ya parokia, kwa niaba ya Halmashauri ya Walei. Basi nianze kwanza kwa kumshukuru Baba Fredi kwa kutuongezea hii ibada ya misa takatifu wakati tunasherehekea sikukuu ya Pasaka, tukiungana na Wakristo wengine na kanisa ulimwenguni kote kuadhimisha hii siku muhimu sana kiimani kwetu sisi Wakatoliki. Basi sambamba na hivyo, naomba pia nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote ambao wameratibu maandalizi katika siku hii ya leo, lakini juma hili ambalo limeishia pamoja na Kwaresma nzima, hususan mapadri wetu, makatekista, wanakwaya, watangaza neno, watumishi na waamini wote wenye mapenzi mema, asanteni sana. Basi sanjari na salamu hizi za sikukuu, kama ilivyo desturi, naomba nichukue fursa hii ya kipekee sana kwa niaba ya Halmashauri ya Walei Parokia, tukiongozwa na mababa zetu wa kiroho, kuwaletea waamini nyinyi wote ujumbe maalum wa sikukuu. Na ujumbe huu uko kwa ajili ya wazazi na walezi, hiyo sehemu ya kwanza, ya pili kwa ajili ya vijana na watoto, na ya tatu kwa ajili ya viongozi katika ngazi mbalimbali. Basi kimuktadha tu, kabla sijaenda kwenye hizo salamu, niseme tu kwamba bila shaka katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, aidha kwa kupitia viongozi wa kitaifa na wa kidini madhehebu tofauti tofauti, au viongozi wetu wa kiroho hapa parokiani Gezaulole, vyombo vya habari, mitandao ya jamii na pamoja na watu binafsi, tumesikia, kutazama au kusoma taarifa ambazo zinaashiria ushamivu wa maporomoko au mporomoko wa maadili katika ngazi ya watu wazima, lakini pia vijana na hata watoto. Mathalan, vitendo vya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono kwa watoto na wanawake, tabia hatarishi zikiwemo utumiaji wa madawa ya kulevya, pamoja na masuala ya mahusiano ya jinsia moja, ambayo hili la mwisho sio tu kwamba linaenda kinyume na mila, sheria, tamaduni na desturi za nchi yetu, lakini amri za Mungu na za kanisa zinakataza kinagaubaga. Basi kama halmashauri ya walei, ombi na matarajio yetu ni kwamba wakati serikali na taasisi nyingine zinakabili haya kwa kufuata sheria, taratibu na miongozi mbalimbali, sisi kama waamini wa parokia ya Gezaulole, kanisa dogo linaanza katika ngazi ya familia. Basi tunatakiwa tuyatafakari haya katika nafasi zetu. Kwa kupitia maongozi ya Roho Mtakatifu, tuchukue jukumu kama jeshi la Kristo kwa kusimama pamoja katika ngazi zifuatazo zile tatu nilizotaja. Katika ngazi ya kina baba, kina mama, na hapa tunaakisi uwaka wa WATA, wazazi pamoja na walezi. Tuwepo kwa ajili ya watoto wetu, tupatikane kwa ajili ya watoto wetu. Tusiongee nao kwa kuwapa tu maagizo, maelekezo na makatazo ya tabia mbalimbali ambazo labda ni hatarishi na kadhalika. Tuchukue jukumu pia kuwasikiliza kwa umakini, lakini na kuwafunza. Tuwafundishe kusali kama alivyosema baba wakati wa homilia, na tusali nao na tuje nao pia kwenye jumuiya, tuwahi kwa kanisani pamoja na kuweza kukaa kwa pamoja kwa ajili ya kutafakari, kwa maana maandiko matakatifu yanasema hayo mengi, na tukiyafuata basi tutaweza kupambana na mwovu shetani. Tuwajue marafiki wa vijana wetu na watoto wetu kwa majina yao, tuwafahamu wazazi wao, shule wazisomazo, shughuli ambazo wanazifanya. Tuvijue pia vitabu mbalimbali pamoja na vipindi vya runinga ambavyo watoto wetu wanavitumia kwa ajili ya kujielimisha na mambo mbalimbali. Matumizi ya simu janja kwa kuenda kwenye kuperuzi kwenye mitandao, lakini pia kucheza games na kadhalika, na kuangalia movies na tamthilia na kadhalika. Yote tunatakiwa kuyafahamu kwa watoto wetu na vijana. Ratiba zetu za kimaisha zitafute fursa ya kuwajua na kujenga mahusiano ya kirafiki na watoto. Shughuli za kujitafutia vipato, burudani kama mechi za mpira wa miguu ambazo sisi wakina baba tunapenda kuangalia, burudani nyinginezo, lakini pia kushiriki kwenye mambo ya kijamii, vikoba na yale mengine mengi ambayo tunayafahamu, visitunyime fursa na zisiwanyime fursa watoto kupata malezi bora ya Kikristo Kikatoliki kutoka kwetu. Tafakari ya kituo cha 9 ya njia ya msalaba wakati Yesu anaanguka mara ya tatu zitukumbushe kwamba mara nyingi mno Tunajibovusha kwa kupenda mno starehe, hamasa na tafrija, anasa na tafrija. Katika siku hii ya leo na kuendelea, tumwombe Yesu mfufuka atusaidie kufuata mfano wa Mtakatifu Paulo, tuitese miili yetu na kuitumikisha na kujitumikisha kiasi kwamba tunapata muda humo humo ndani ya ratiba zetu ngumu kufanya malezi bora kwa watoto ili tupate siku moja tuzo mbinguni. Ujumbe kwa ajili ya vijana na watoto. Ninyi kama ambavyo tumeonyeshwa na vijana wetu ambao leo wamekuja kuongoza masuala ya kuchangia ujenzi wa kanisa, ninyi ndio jeshi shupavu la Yesu Kristo mtakaloliongoza kanisa hili ili liweze kufika mbinguni salama. Mnavyowekeza kuishi imani Katoliki kwa vitendo, kufuata maadili mema na kushiriki katika kila jambo linalohusu rika lenu, likiwemo mambo ambayo tunayapanga hapa kanisani, parokiani, kuhudhuria hija, mafunzo, mafungo, misa, jumuiya na kusoma maandiko matakatifu, ndio kitovu cha mafanikio haya. Tutumie muda wetu pia kuwakumbusha au tuwakumbushe wazazi na walezi kutushirikisha katika kujitoa katika shughuli za ujenzi wa kanisa kama ambavyo mmefanya leo. Kwa mfano, shetani yuko kazini, hivyo anahitaji tumshughulikie kwa sisi kuwa mbele kwa kuishi maisha ya Kikristo, maisha ya kiimani. Tumuombe basi Yesu mfufuka awajalie ushupavu wa kuwa wema, kutenda mema, ili roho zenu zipambwe na chapa ya uungwana na utakatifu wake. La tatu ni ujumbe kwa ajili ya viongozi wa kanda, jumuiya, vyama vya kitume na ngazi nyingine zote. Mtakatifu Bernardine wa Siena alisema kwamba pale ambapo Mungu humchagua mtu kuwa anafanya utume fulani, humjaza mtu huyo karama za kipekee za Roho Mtakatifu zinazohitajika katika kutimiza utume huo husika. Sisi viongozi tuliochaguliwa na Mungu, japo tumepigiwa kura na waamini wenzetu katika kipindi hichi cha miaka mitatu, ndiyo kiungo muhimu cha kutakatifuza malimwengu katika ngazi zote, kuanzia familia mpaka hapa parokiani. Basi Yesu Kristo mfufuka atujalie ukarimu wa Simoni wa Kirene kumsaidia Yesu kuchukua msalaba wake wa kuliokoa taifa lake kwa kujenga imani kwa waamini wetu. Tuweze kufanya yale ambayo tunaagizwa, ikiwa ni pamoja na kuchukua taarifa kutoka parokiani kuzipeleka kwenye jumuiya, kwenye kanda na kurudisha mrejesho, pamoja na kuratibu masuala yote, hasa hasa mradi wetu wa ujenzi wa sasa hivi, lakini pia na shughuli za kijimbo. Kama alivyosema baba yetu kwa maneno mengine kwamba Pasaka hii sio mwisho wala sio kilele, japo tumekuwa na safari ya siku 40, ni mwanzo na mwendelezo wa safari ya kumtumikia Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa utashi na kwa kujitoa, ili tuweze kupambana na hizi changamoto mbalimbali nilizozitaja. Basi kwa nafasi hii, kwa niaba ya halmashauri ya walei, nichukue tena fursa hii kuwatakia sana sikukuu, heri ya sikukuu ya Pasaka, na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.